Kesho tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani nchi nzima. Uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais utafanyika katika ofisi za tume zilizopo eneo la Njedengwa mkoani Dodoma. Aidha, uteuzi wa wagombea ubunge utafanyika katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo husika, na kwa upande wa wagombea udiwani uteuzi utafanyika katika ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hadi hivi leo wagombea wa vyama vya siasa wapatao 17 vyenye usajili wa kudumu wamechukua fomu za uteuzi wa kiti cha rais na makamu wa rais. Kwa upande wa ubunge na udiwani, tume inaendelea kukusanya taarifa za waliochukua fomu baada ya kupendekezwa na vyama vya siasa. Kesho hiyo hiyo tarehe 25 Agosti mwaka huu ndio siku ya uteuzi. Baada ya zoezi la uteuzi, fomu zitabandikwa katika mbao za matangazo za ofisi iliyohusika na uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 29 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu na kanuni ya 27 ya kanuni za uchaguzi wa madiwani za mwaka huu, fomu hizo zitawekwa eneo la wazi hadi saa 10 kamili jioni tarehe 26 mwezi Agosti mwaka huu, ambapo wagombea watapata nafasi ya kuweka pingamizi. Wengine wanaoruhusiwa kuweka pingamizi ni mkurugenzi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, mwanasheria mkuu wa serikali na msajili wa vyama vya siasa.